Mchezo wa Mamelodi dhidi ya Yanga, mchezo bora, mchezo ambao unaovutia bara la Afrika kwa ujumla kulingana na ubora wa Mamelodi, lakini pia kulingana na kile ambacho Yanga wamekionyesha katika msimu uliopita kufika fainali ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unapokuja kwenye suala la kwa nini labda Yanga mchezo huu umekuwa ni gumzo, ni kwa sababu ya ubora wa Mamelodi. Kila mtu akipangiwa na Mamelodi basi ndio inakuwa ni topic kubwa. Leo hii hata Simba angepangiwa Mamelodi, Yanga angepangiwa Ahly, basi mchezo ambao ungezungumzwa zaidi ni mchezo wa Simba dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sasa mchezo huu ni mchezo mgumu sana. Nimeona jinsi ambavyo Wasauzi wanauchukulia huu mchezo na vile sisi wa Tanzania tunauchukua huu mchezo. Kwa wenzetu wa Sauzi huu mchezo wameuchukulia kwa mantiki mengine tofauti tofauti na sisi. Sisi wengi wao tunasema tu ni mchezo mgumu kwa Yanga, Yanga anaenda kufungwa mabao mengi, Yanga anaenda kupoteza mchezo. Lakini kwa Wasauzi wameonyesha kuiheshimu Yanga na hata kutoa utabiri wa sare ama Mamelodi anashinda au Yanga pia anaweza kupata matokeo, kwa maana ya kwamba wanamtahadharisha Mamelodi Sundowns juu ya ubora wa Yanga. Yanga kitu ambacho wanatakiwa kukifanya, wanatakiwa kuwa bora hasa katika maeneo yote mawili, kushambulia pamoja na kujilinda. Lakini tatizo kubwa la Yanga ni kuweza kutumia nafasi ambazo wanazipata. Kwenye nafasi 10 wanaweza kutumia nafasi 3. Sasa hiyo sio dalili njema kwao kwenye hatua kama hizi za robo finali ambapo unahitaji kupata nafasi uweze kuitumia. Kwa maana ya kwamba huwezi kuipata nafasi kirahisi. Hata ile nafasi tu ya kupiga shuti karibu na eneo la 18 unaweza usiipate kwenye michezo yote miwili. Anaweza akapata mchezaji ambaye hawezi kupiga mashuti. Sasa hiyo ndio muda ambao unahitaji kila mchezaji awe tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa maana ya kwamba timu ambazo huwa zinanufaika sana kwenye hizi hatua kama hizi ni timu ambazo zina namba kubwa ya wachezaji ambao wanaweza kufunga kutokea katika eneo lolote. Na ndio maana Mamelodi wanaweza wakakutafuta kwa cross wakakukosa, wakakupiga kwa vichwa. Wanaweza wakakutafuta kwa vichwa wakakukosa, wakakupiga kwa mashuti nje ya box. Hao watu wapo wengi wanaweza kufanya hizo shughuli. Mokoena, Modiba, Themba Zwane anaweza kupiga nje ya box. Mudau mwenyewe anaweza kuingia mwenyewe akapiga shuti akafunga. Wana watu wengi ambao wanaweza kufunga mabao. Kwa hiyo tofauti na Yanga ambapo ukiangalia leo hii tu ile nafasi labda ya kupiga shuti inamkuta Khalid Aucho, atatoa pasi ilionekana katika mchezo dhidi ya Ahly. Nafasi ya mwisho kabisa ambayo kama angeweza kushuti tu alikuwa anaweza kufunga bao, lakini akatoa pasi ambayo ikaenda kuokolewa. Kwa hiyo unaona kabisa hawana faida kubwa sana ya wachezaji ambao wanaweza kufunga nje ya box, ambapo hiyo kazi kwa Yanga labda afanye mtu mmoja tu, Pacome na Stephane Aziz Ki ambaye ndio kwa usahihi zaidi. Yanga ya kwenye mchezo huu kati ya Yanga dhidi ya Mamelodi tuliwashuhudia jana Mamelodi Sundowns majira ya saa 5 na dakika 15 za usiku waliweza kutua. Kikosi kile cha wachezaji ambao waliweza kwenda katika timu ya taifa walicheza dhidi ya Algeria wakatoka 3-3. Baada ya mchezo iliwabidi waweze kutoka pale kuja moja kwa moja Tanzania. Huo ulikuwa ni msafara wa kwanza ambao ulikuwa na wachezaji golikipa Ronwen Williams, lakini walikuwepo Thapelo Maseko, alikuwepo Modiba, Aubrey Modiba, Mothobi Mvala, lakini pia Mokoena alikuwepo katika msafara huo.
Mvala.
Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani jinsi ambavyo walitangulia wale, lakini msafara wa pili unatua leo kwa maana ya Alhamisi hii saa 1 kamili za jioni. Kwa wachezaji wengine wakina Peter Shalulile, wakina wengine wakina Liberio, lakini bado wako wachezaji wengi sana ambao wa Mamelodi Sundowns ambao wanatarajiwa kuwa katika kikosi cha leo, wakina Grant Kekana, wanatarajiwa kuwepo wakina Alende, wachezaji wengi ambao hawajafika katika msafara uliopita wa jana, msafara leo wanatarajiwa kuwepo. Lakini pia tuliona baadhi ya viongozi wawili, meneja aliweza kutangulia. Kwa hiyo msafara wa leo unatarajiwa kuwa umeshiba zaidi, na unafahamu Mamelodi jinsi ambavyo kama wanakuja sehemu msafara wa watu wasiopungua kuanzia 70 mpaka 80, muda mwingine mpaka wachezaji 100. Kwa mfano kama African League ile walikuwa wanasafiri mpaka watu 100. Kwa hiyo leo hii tutaenda kuona zaidi ya msafara wa watu 70 mpaka 80 ambao wanaweza kutua katika uwanja wa Julius Nyerere kwa ajili ya mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tuone wao watakuja na mapipa au watakuja na nini. Mchezo wa kwanza ni wa Simba na Al Ahly. Tayari tumeona Simba wanafanya mazoezi hapa uwanja wa Mkapa, na Simba wameonekana wana ule munkali, wana morali. Ukimtizama kocha Benchika pamoja na wachezaji. Kitu ambacho kimetokea kwanza cha leo ni kumuona kocha Benchika akiwachukua waandamizi. Unajua kwenye timu kunakuwa kuna waandamizi, kawachukua waandamizi Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza. Wakafanya kikao kidogo cha dharura. Hicho ni kikao cha mkakati.
Lazima kwenye sehemu ambapo kuna timu lazima wazee wale wa timu waweze kupewa nafasi yao ili mambo yaende kwenda vizuri. Kwa hiyo ukitizama unaona kabisa Simba wanahitaji mechi. Kocha wa Al Ahly leo kaja akazungumza kwenye press, kaelezea ni kwa kiasi gani ambavyo Simba wako katika level moja na wao. Pengine inaweza ikawa ni mtego, lakini ukitizama miaka hivi karibuni matokeo ambayo yametokea kati ya Simba na Ahly yanaonyesha ukubwa wa Simba wanapocheza katika michuano hii. Mara zote nimekuwa nikizungumza kwamba Simba ambayo inacheza kwenye mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, zile Dodoma Jiji, Namungo, Mtibwa, sio Simba ambayo inakucheza na Ahly au Simba inaenda kucheza katika michuano ya kimataifa. Mara zote wamekuwa wakibadilika. Katika miaka yote ambayo Simba watu unakuta mashabiki wanalalamika kwamba labda Simba inacheza vibaya lakini tunapata ushindi, haichezi mpira wa kuvutia, lakini mara zote imesonga mbele. Kumbuka msimu huu ndio Simba ambayo maneno yalikuwa mengi, Mangungu atoke, sijui Mangungu afanye nini, Tayegeni si kafanya nini, lakini leo hii Simba wako robo finali anaenda kucheza na Ahly. Kwa hiyo naenda kuiona mechi moja ambayo itakuwa ni nzuri, lakini ikiwa na matumaini makubwa sana kwa upande wa Simba.
Umeona Ahly jana namna ambavyo wamewasili, kwa maana wachezaji wao na wachezaji ambao wachache watawakosa. Ukiangalia na mazoezi ya mwisho ya mnyama Simba Sports Club, kitu gani ambacho wewe umekibaini kwa maana ya kisaikolojia sasa kuendea tu mchezo wenyewe?
Kitu ambacho kwanza nimekibaini Ahly wamejiandaa. Hiyo saikolojia yake inaonyesha kwa kiasi gani wamejiandaa. Kwa maana ya kuja na vitu vyao ambavyo viko complete, wamekuja na vyakula, tumeona viazi mbatata, watu wakawa wanacheka, lakini wamejiandaa. Kocha ameulizwa leo kuhusiana na kwa nini labda wamekuja na vitu vyote hivyo, ameshindwa kujibu. Kwa maana hiyo unaona kabisa ni tricky yao, yani wanajiandaa. Kwa maana ya timu kubwa nyingi zinafanya hivyo hususan kwenye mpira wetu wa Afrika, lakini kwa huko Ulaya ni mara chache sana. Kila kitu kinakutwa kwenye hoteli ambazo wanafikia zile za nyota 5, 6 mpaka 7. Kwa hiyo Ahly wanaonekana kuhitaji matokeo. Unajua kila msimu ambao unakuwepo ndani ya Ahly ni msimu wa timu kuweza kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kila kocha ambaye anapewa ile timu, kwa mfano leo kocha labda tuchukue labda mfano Marcel Kohler akafukuzwa, basi atakaye kuja kocha mwingine ataambiwa, bwana wewe, lengo kubwa la hii timu kwanza ni kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hayo mengine yaweze kutokea. Kwa hiyo hata kocha wa sasa hivi ana pressure kubwa kwa sababu anahitaji timu yake iweze kupata matokeo, iweze kusonga mbele nusu finali, iweze kuchukua ubingwa, na kama ikionekana kwamba amefeli sana, basi timu iweze kufika nusu finali, kwa maana ya yani kufungwa kwenye finali, nusu finali ndio anaonekana amefeli sana. Kwa hiyo utaona ni Ahly, utaigundua kama ni timu ya aina gani, watu wanaifahamu kama ni timu bora ya karne kwa Afrika. Kwa hiyo nauona ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, lakini ni mchezo ambao utakuwa ni wa kimbinu, kwa kuwa pia hatujamshuhudia Simba akicheza na Ahly kwenye hatua robo finali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumemshuhudia Simba akicheza naye kwenye hii African League, lakini kwenye hatua za makundi. Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika inakuwa ndo mara yao ya kwanza.
Na ile kucheza naye katika African Football League, kwa maana wakianzia kwenye hatua sawia, tunaweza kusema ni ya robo finali katika mashindano yale. Uoni safari hii Simba inaweza ikamsaidia ile, kwa maana kufanya homework yake ya kumtoa namna gani ya kucheza mchezo ugenini na nyumbani? Maana utaona kwenye mchezo hilo walitoka pacha.
Inawezekana. Kocha mwenyewe amekuelezea ukubwa wa Simba na jinsi ambavyo wameweza kutengeneza ubora wao hasa katika hii michuano. Na ni kocha huyu ambaye ametoka kucheza na Simba michezo miwili ambayo yote ilitoka Simba aliweza kulazimisha sare. Lakini ambacho mimi nakiona, Simba hawatakiwi labda kuingia katika mchezo huu wakiwa wanajivunia yale matokeo ya nyuma. Kwa sababu mara zote Ahly walipokuwa wanacheza na Simba walikuwa wanaona kama Simba wanawakamia. Yaani hawaoni kama Simba amejitoa kwa ajili ya kucheza mchezo ule. Anaona kama Simba wamemkamia Ahly, kwa maana ya kwamba wao wanaamini wanastahili wao kushinda kulingana na kile ambacho wanakiamini kwamba ni bora zaidi. Kwa sasa ile hali kama Simba itawaondokea katika kikosi chao, wanaweza kupata matokeo.